Asante basi, walau na mimi nitoe mchango kidogo wa mawazo. Sister alipokuwa anajibu swali la binti yule wa kutoka Mashahidi wa Uganda Magomeni, nikakumbuka wiki chache zilizopita walikuwa na mdahalo wa aina hiyo hiyo kuhusu mmomonyoko wa maadili, na sister amejibu vizuri kama alikuwepo siku hiyo kwamba licha tu ya wazazi kuwa bize na mambo mengine, sasa hivi wazazi pia sisi tunawaogopeni nyinyi, tunashindwa kuwaambia ukweli. Kwa nini? Kwa sababu ya uchumi. Wewe baba ndio unayeleta kula yetu pale nyumbani. Mimi nishazeeka, nishastaafu, na mama yako ashazeeka, ameshastaafu. Na unajua sisi tulitumikia zamani enzi za Nyerere, hata hiyo pensheni yetu haijai kwenye mkono, inatumika siku moja inakwisha. Wewe ndo unayeleta sasa, wewe ndo unayetegemeza familia hapa nyumbani. Kwa hiyo pengine naogopa hata kukuonya baba, sasa huo uvaaji gani? Sikuiti tena mwanangu au sikuiti jina lako, nikisubutu nakwambia sasa baba, sasa huo ndo uvaaji gani? Yaani hapo ndo nimesubutu sana. Sasa hilo ni onyo kweli? Sina kauli thabiti kama mzazi, usije leo tukakosa kula. Sasa mnajitia kunionyaonya, sasa mtakula geuli yenu. Hutoi kitu, tunafanyaje? Nashindwa hata kumwambia binti yangu, sasa mama, hizo nido vipi? Nashindwa kumweleza kwa sababu nikimwambia anaweza akakasirika, asiache posho. Huo upande mmoja, tuliongea mambo mengi. Basi na mimi niendelee kwa kijana. Kama alivyosema sister, sisi tunatoka utume wa familia ya jimbo na tuko hapa kwa sababu na nyinyi ni wanafamilia watarajiwa, wengine tayari mnazo familia. Sasa kijana, wewe ni ua, wewe unametameta, wewe unang'ara kwa sura yako, kwa umbile lako, misuli iliyokomaa, sura inayong'aa kwa sababu ya usichana wako, sauti yako ni nyororo, lakini itafika mahali haya yote yatakwisha. Fainali uzeeni. Unauandaaje uzee wako? Unauandaaje? Kwa sababu ujana ni kipindi cha kutoka utotoni kuelekea utu uzimani. Kijana anayo nafasi kubwa sana ya kufanya mambo yake, ya kuandaa mambo yake ya baadaye kwa usahihi, kwa ukamilifu katika kipindi hiki cha ujana, kwa sababu anazo nguvu nyingi, anao uwezo wa kutosha, anayo nafasi nzuri, anayo elimu yake, uchumi unaruhusu na kadhalika na kadhalika. Lakini kuna changamoto ambazo kijana anakumbana nazo, kijana wa sasa anakumbana nazo, hasa kuhusu uchumi. Ni ukweli usiopingika kwamba vijana wengi hawana kazi za kuajiriwa. Huo ni ukweli, wala hatupingi. Lakini vijana wengi hawataki kufanya kazi. Sio kwamba hawana uwezo wa kufanya kazi, kwani lazima ufanye kazi ya kuajiriwa? Huwezi kujiajiri. Wengine hawataki. Uvivu. Tumeingia katika kipindi kibaya sana cha uvivu, na matokeo yake yalikuwa ni ya ulimbukeni wetu sisi wazazi wenu. Tulipopata hela tukaona haya ndo maisha, tukaanza kuweka wafanyakazi watatu wanne ndani ya nyumba. Kijana anakuwa hata kufanya kazi hawezi, hata kiguo chake cha kuvaa kujifulia mwenyewe hawezi, hata kutoa sahani mezani hawezi. Ni dada, njoo muoshe mtoto, dada Mtengee chakula mtoto, dada, kila kitu. Sisi tuliona hayo ndo maisha. Matokeo yake ndiyo haya, vijana wengi hawajui kazi. Msichana mkubwa chuo kikuu hajui kuchemsha chai. Ndiyo, msichana mkubwa hawezi kupika matembele, kwa sababu kwao hakuzoea matembele. Kijana mkubwa wa chuo kikuu hawezi kusonga ugali. Uongo uongo? Uchumi. Matokeo yake sasa wanakaa kazi yao kutandika mikeka. Sio mkeka wa kukalia, wana mikeka yao wenyewe wanaijua. Kubeti ndo kazi zao sasa. Wanataka uchumi wa haraka haraka, fedha ya haraka haraka. Anaandika mikeka tu tangu asubuhi, yeye na mikeka tu. Yuko kwenye mikeka tu. Wanaulizia tu. Ni nini hiki? Ndio ajira. Mbona mmoja aliniambia, we, siku hizi tena wazimu mbona hatuchekani wazimu? Kila siku kila mtu mwenda wazimu. Wote tunaokota makopo, wote tunaokota makopo. Zamani ilikuwa nitakuloga wewe uokote makopo. Siku hizi hakuna kulogana. Mbona wote tunaokota makopo? Nayo pia ni ajira. Kwa hiyo wapendwa vijana na wazee wa baadaye, andaa maisha yako sasa kiuchumi. Unazo nguvu zako sasa. Tumia wakati wako sasa. Panga mipangilio yako sasa, ili kesho yako iwe bora. Kwa sababu ya kuandika mikeka na hivi na pengine tunabahatisha pesa yetu, kwa sababu haina jasho, inaingia kwenye ulevi, haifanyi cha maana. Hebu nionyeshe mmoja ambaye alibeti akapata mkeka halafu hela yake akaitumia kitu cha maana, au hadi 10 kwa mmoja. Lakini wengi wetu au wengi wao hela yao inaishia kwenye pombe, kwenye starehe na kadhalika. Kijana mapendo, kama salamu yenu ilivyojibainisha kwamba mapendo daima, daima mapendo, mapendo sana sana sana, si ndio eh? Kweli huu ndio umri wa kuonyesha mapendo. Lakini bahati mbaya hatuonyeshani mapendo, bali tunaonyeshana mapendo, mapenzi badala ya mapendo. Mapendo yana shina lake katika neno upendo. Upendo ambao ni mali ya Mungu na ni Mungu mwenyewe. Mungu ni upendo. Mungu ni pendo. Mungu ni pendo, penda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Imba mara moja.
Mungu ni pendo, anipenda.
Rudia tena.
Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda.
Sikilizeni, sikilizeni yangu. Mungu ni pendo, upenda watu. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo. Hakika umri wetu wa ujana ndio umri wa kuonyesha upendo halisi wa Mungu kwa watu wote, kwa sababu nguvu tunazo, uwezo tunao, na vipaji sasa ndio vinachemka. Tutumie karama hizi tulizopewa na Mungu kwa ajili ya kuwaonyesha wenzetu upendo wa Mungu. Tusitumie uwezo wetu Ujana wetu katika mambo ya mapenzi, katika mambo ya starehe. Alikisema sister kitu kimoja hapa kwamba wako vijana wengi ambao anataka mtoto. Binti anataka mtoto lakini hamtaki baba. Kwa namna gani? Wasichana wako waliosoma, ana kazi yake, ana hela yake, tayari ana kajumba kake, ameshajijengea, anasema mimi kuolewa nini? Kuolewa usumbufu tu, mimi sitaki kuolewa. Nina nyumba yangu, nina gari yangu, nina hela yangu, nikipata mtoto mmoja tu ananitosha. Unampataje? Unakunywa maji? Unapenga kama kamasi? Kwa hiyo uko tayari kufanya dhambi. Kwa hiyo Mungu amefanya makosa kukupa elimu, Mungu amefanya makosa kukupa hela, amefanya makosa kukupa nyumba, gari. Sasa unataka mtoto bila mpango wa Mungu. Mtoto wewe wako, nani kakwambia mtoto anapatikana ukiwa peke yako? Mtoto anapatikana kwa baba na mama. Lakini si kupata mtoto tu, huyu mtoto anahitaji pia malezi ya pande zote. Aliniambia mtu mmoja, huo ni upande wa mama, lakini wako wa baba ambao si wazazi siku hizi, bali ni wazaaji. Wao kazi yao ni kuzaa. Eti jogoo hana kifaranga. Kweli? Wachafuzi wakubwa nyie. Mungu ameweka mpango wa familia. Haifai mtu huyu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mtu atamwacha baba yake, atamwacha mama yake, wataambatana na mkewe, nao watakuwa pamoja. Mnapaswa kuambatana, kuishi pamoja, kukaa pamoja. Ndoa za vijana nyinyi wenye mwaka mmoja, mwaka sifuri mpaka miaka mitatu, minne, mitano, si vema kukaa mbali mbali. Mnafunga ndoa leo, baada ya wiki moja mwingine anarudi kazini kwake Arusha na mwingine anarudi kazini kwake Mwanza. Hiyo ndoa hiyo, wewe subiria tu. Arusha na baridi yote ile, unategemea nini? Hiyo sio ndoa. Baada ya muda ni lishakuwa doa. Kwa hiyo kukataa wajibu kwa wale ambao hawajafunga ndoa, tunajibabisha, tunajimamisha, tunajifanya kuwa kina mama kabla ya utaratibu uliowekwa na jamii au na kanisa. Matokeo yake tunatumia vitu ambavyo sio mpango wa Mungu. Nyinyi mnaita vitu vile vinaitwa vinavyotumia, wanasema eti uzazi wa mpango. Sisi tunasema hapana. Mungu alishaweka mpango wa uzazi ndani ya tumbo la mwanamke. Mpango wa uzazi uko ndani ya tumbo la mama. Hicho unachokileta wewe sio mpango wa uzazi ambao Mungu aliutaka. Matokeo yake tunaanza kutumia vitu vya ajabu ajabu. Tunatumia vidonge kukwepa wajibu. Hutaki kuwa mama, lakini tendo lile la wazazi unalitaka. Matokeo yake sasa unaanza kuweka misaada ya ajabu ajabu. Unameza vidonge, huumwi, kila mwezi kidonge, kila mwezi kidonge. Kile kidonge, ndugu zangu, kinaenda kuviza lile yai tumboni. Lile tumbo, lile yai ambalo lilikuwa lipevuke mwezi huu halipevuki. Sasa mnisikilize. Sasa Tukubaliane. Hivi kuku akilalia huwa wanatotoa, kuna mayai huwa yanabaki. Yale mayai yanaitwa nini? Mayai. Sasa wewe kama yai lako tumboni halijatotolewa mwezi huu, linabaki tumboni na linakuwa yai, na mwezi ujao tena unapata yai jingine, na mwezi wa tatu yai, baada ya miezi 6 una mayai. Kwa nini tumbo lisinenepe kama langu? Kwa hiyo wewe kwa mwaka mzima una mayai visa 12 tumboni mwako, kwa sababu ya kumeza madawa, huumwi, unachoma misindano, huumwi. Na mbaya zaidi, wengine wanatumia vitu vinaitwa vitanzi. Kitanzi mnakijua kazi yake? Kazi ya kitanzi ni nini? Kunyonga watu. Hapa Tanzania nyongeo liko moja tu nchi nzima, nao liko kwetu katika gereza la Isanga ndio kuna nyongeo Tanzania nzima. Ukihukumiwa unyongwe mpaka kufa, unapelekwa Dodoma kwenda kunyongwa. Tundikwa kamba yako, unanyongwa mpaka ufe. Na yule mnyongaji anashuhudia na anapeleka ripoti kwamba kafa huyu, nimemnyonga mpaka amekufa. Wewe mzazi, mama mzazi, unavaa kitanzi cha kunyongea wanao. Halafu basi kitanzi kilivyokuwa na hila, nyinyi mnajua? Mnajua hila ya kitanzi? Ukikivaa kitanzi lazima waya mbili zichomoze, haziingii zote tumboni, lazima zichomoze, zibaki nje. Sasa unakuwa mtumwa ujue. Kila unapotembea ukifika mahali lazima uingie chooni ukaangalia rafiki yangu yupo. Unatembea ukicheza mpira ukifanyaje sijui kufanya ukizunguka, unaenda tena unaangalia jamaa yangu yupo. Je, sio utumwa huo? Halafu zile ni waya ujue, ni kopa. Baadaye ukipata kansa ya shingo ya kizazi, sijui kansa ya nini, sijui kansa ya tumbo, utamlaumu nani? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunakwepa wajibu. Hatutaki kuwa mama. Isipokuwa yale yanayofanyika ya kibaba baba na kimama mama mnayataka. Lakini kutimiza wajibu wa kuwa mama, hiyo ni hatari. Mwisho nimalizie kwamba katika ujana ndio umri sahihi kabisa wa kushika imani yetu Katoliki. Niwapongeze kwa hilo, hongereni sana. Makofi sana kwenu. Shika sana imani katika kipindi hiki. Ndio kipindi cha watakatifu wa kale wengi ambao walitoa maisha yao kwa sababu ya imani. Pale kwetu Magomeni kanisa letu linaitwa Watakatifu Mashahidi wa Uganda. Na kila mwaka tunaenda kule Namugongo kuhiji. Ukiwaangalia wale watoto mashahidi walikuwa vijana wadogo sana. Karoli Lwanga ndo alikuwa mkubwa kidogo miaka 30. Lakini wengine 10 na 20 na Kizito ndo alikuwa mdogo kabisa miaka 14 kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo wapendwa, tumtumikie Mungu katika umri wetu wa ujana. Kristo tumaini letu, mapendo daima. Asanteni kwa kunisikiliza.